Habari ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Leo nataka kuzungumzia ukimya wa uongozi ni sumu. Basi utambue kwamba mtu yoyote ukiwa kiongozi na akawa kimya, hujue hapo unatengeneza sumu. Ukimya wa uongozi kwa wanaoongozwa kisaikolojia ni ishara ya uongozi mbovu. Katika maisha ya kazi, huduma au taasisi yoyote, uongozi sio madaraka. Uongozi ni ushawishi wa uwajibikaji na mawasiliano. Watu wanaopowekwa kuwa mbele kama viongozi wanakuwa kama taa mbele ya msafara. Taa ikizimika, watu hubaki gizani. Vivyo hivyo, ukimya wa kiongozi, yaani kutotoa taarifa, kutokujibu, kutokuwasiliana au kutokuelekeza, huacha walio chini yao katika hali ya taharuki ya kisaikolojia na hisia mbovu. Kisaikolojia, ukimya wa uongozi unaweza kuchukuliwa kama ukosefu wa maarifa na maono, kutowajali walio chini, na hii hutafsiriwa na walio chini, sisi hatuhesabiwi. Matokeo ya ukimya wa uongozi kwa taasisi husababisha motisha kushuka, ubunifu kuzimika, migogoro hutoa mizizi na watu huanza kuondoka kimya kimya, silence quiet. Hali hii huwa roho ya kazi, huduma na harakati yoyote ya lengo. Suluhisho la kisaikolojia inapotokea hali kama hii katika uongozi, viongozi mnapaswa kutoa maelekezo mara kwa mara, kuwasiliana hata kama hakuna majibu yoyote. Ukimya huzalisha hofu kuliko ukweli mgumu. Kutoa mrejesho feedback mara kwa mara kwa walio chini hukuza uaminifu na upendo kwa viongozi wao. Uongozi si tu kusema, ni kusema kwa wakati unaohitajika. Hapana. Ukimya unaweza kuonekana wa kawaida, lakini ni sumu ya taratibu inayoua moyo wa kikundi chochote kile. Hitimisho. Bila mawasiliano hakuna uongozi wa kweli. Ukimya wa viongozi si tu udhaifu wa mawasiliano, ni udhaifu wa kiakili na kiroho. Kiongozi anayenyamaza wakati watu wanahitaji maelekezo si kiongozi anayelinda kundi, bali ni kiongozi anayeweka kundi hatarini. Tuchague kuwa viongozi wa kusema ukweli kwa upendo, kuelekeza kwa heshima na kusikiliza kwa sauti ya matumaini. Kwa maana kimya kisichofafanuliwa huwa kinazaa tafsiri nyingi zenye maumivu moyoni kwa wafanyakazi au kwenye kundi au kwenye group la watu uliopewa nafasi ya kuwaongoza. Kiongozi anayenyamaza katika nyakati za hitaji ni kiongozi anayejenga ukuta kati yake na wale anaowaongoza. Basi kwa leo naomba niishie hapo.